Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Weekend iliyopita Dar es Salaam Young Africans ilifanya yake kwenye michuano ya kimataifa baada ya kuifungashia virago Township Rollers ya Botswana kwa mabao 2-1. Dar es Salaam Young Africans ilikuwa imerejea kwenye michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kushiriki mara ya mwisho msimu 2016-2017 ambapo walikuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndio wakaipata nafasi hiyo. Wakati huo Dar es Salaam Young Africans ilikuwa chini ya kocha Mzambia George Lwandamina. Wakati msimu 2017-2018 ukielekea mwishoni, kocha huyo akaondoka zake kuelekea kwao huko Zambia na kujiunga na ZESCO United. Aliondoka mwezi Aprili 2018 na mikoba yake kuchukuliwa na Mwinyi Zahera ambaye ni raia wa DR Congo mwenye uraia wa Ufaransa. Dar es Salaam Young Africans imefanikiwa kuvuka hatua hiyo ya awali kwenda ya kwanza ambapo inaenda kukutana na ZESCO United ya George Lwandamina ambaye anaifundisha akatokea huko nchini Zambia, ambapo msimu uliopita kwenye michuano hiyo timu hiyo ilifika hatua ya kwanza wakati Dar es Salaam Young Africans haikushiriki. Hapa tunakufafanulia kuhusiana na rekodi za Yanga pamoja na ZESCO katika michuano ya kimataifa. Nani ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko mwingine? Kocha George Lwandamina ni mtu ambaye anaifahamu vyema kabisa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu aliwahi kuifundisha Yanga na kuipa ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2016-2017. Kati ya wachezaji ambao aliwahi kuwafundisha akiwa Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho ni pamoja na Kevin Yondani, Juma Abduli, Vincent Andrew, Ramadhan Kabwili, Deus Kaseke, Saidi Juma Makapu na Papy Kabamba Tshishimbi. Licha ya Dar es Salaam Young Africans kushinda mbele ya Township Rollers, bado Yanga ina kazi nzito kuhakikisha inapambana kupata matokeo ambayo yatawavusha kwenda katika hatua ya raundi ya pili. Yanga si kwamba ni mbovu, bali bado kocha anapambana kujitahidi kutengeneza kombe katika maeneo mbalimbali ndani ya timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na hivyo kutokupata muunganiko haraka wa kuweza kufanya vizuri. Kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans kwa asilimia 80 wachezaji wake wote ni wapya. Hivyo kocha anapambana kutengeneza combination mbalimbali hasa kwa safu ya ushambuliaji kuona inafunga mabao mengi. Pale mbele ana wachezaji kama Juma Balinya, Patrick Sibomana, Mebin Kalengo, Isa Bigirimana ambao wote ni wageni na kocha anajaribu kutengeneza kitu fulani ambacho kitaweza kuleta manufaa makubwa kwa wanajangwani hao. Ukiachana na hilo la combination, Dar es Salaam Young Africans inatakiwa kujipanga kwanza kwa kuhakikisha kuwa inaondoka na matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani na sio kusubiri kupindua meza kama ambavyo walifanya kwa Township Rollers. ZESCO kimataifa kwa upande wao sio wabaya, wamekuwa wakipambana na kufanya vizuri na timu yao sio ya kubeza hata kidogo. ZESCO ya Lwandamina ni moja kati ya timu bora ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye ligi kuu ya Zambia pamoja na ukanda wao. Hebu tutazame kidogo matokeo ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2018 ambapo katika msimu huo Dar es Salaam Young Africans na ZESCO zote zilishiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Dar es Salaam Young Africans yenyewe ilitolewa kwenye raundi ya kwanza na Township Rollers kwa kufungwa magoli 2-1. Baada ya hapo ilitupwa kwenye makundi ya kombe la shirikisho ambapo safari yao iliweza kukomea hapo. Huku ZESCO wao walifika katika hatua ya makundi ambapo walipangwa na kundi moja na timu za Etoile du Sahel, de Agosto pamoja na Mbabane Swallows. Katika ligi hii ya mabingwa mwaka 2018, Dar es Salaam Young Africans ilitoka goli 1-1 na St. Louis huko kwao ugenini, na ilipokuja nyumbani Dar es Salaam Young Africans wakashinda goli 1-0, hivyo Yanga kuvuka katika raundi ya kwanza. Sasa Dar es Salaam Young Africans ilikubali kipigo cha magoli 2-1 nyumbani dhidi ya Township Rollers na kwenda kulazimisha suluhu huko Botswana na dhidi ya Township Rollers. Wakati ZESCO United wao wakichapa magoli 7-0 timu ya JKU na kwenda kutoka suluhu huko Zambia. Baada ya kuvuka katika hatua hiyo walikutana na timu ya ASEC Mimosas ambapo waliweza kuichapa goli 1-0 wakiwa ugenini, na walipokuja nyumbani Zambia wakaweza kushinda magoli 2-1. Katika rekodi za ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga imeshiriki michuano hiyo mara 11 na imewahi kufika hatua ya makundi mara moja tu mwaka 1998, huku shirikisho ikiingia mara 4 na kufika hatua ya makundi mara 2 mwaka 2016 na 2018. ZESCO wao wameweza kuweka rekodi ya kufikia nusu fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika mwaka 2016 Kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans hawajawahi kukifanya na mwaka 2018 wakifika katika hatua ya makundi. Matokeo ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, ZESCO United ilichapa magoli 2-0 Green Mambas wakiwa nyumbani, na walipoenda ugenini wakashinda tena goli 1-0, wakati Dar es Salaam Young Africans ilitoka goli 1-1 nyumbani dhidi ya Township Rollers na kwenda kuwachapa Township Rollers huko kwao goli 1-0. Hivyo basi tusubiri tuweze kuona ni nani ataweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo dhidi ya mwenzake kati ya George Lwandamina pamoja na Mwinyi Zahera. Ni vyema Dar es Salaam Young Africans wajitahidi kuhakikisha kuwa wanashinda michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na walau kuingia katika hatua ya makundi ili kuendelea kuongeza pointi ili msimu unaokuja wa 2020 2021 Tanzania iendelee kupata nafasi zake nne za kushiriki michuano ya kimataifa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.